Ndugu yangu kwema?
Kwema kabisa.
Vibe limezidi.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hivi ndio tulikuwa tunahitaji.
Vipi?
Wakati mwingine macho yanakuonyesha mpira unaocheza unachezwa mpira wa namna gani. Mechi mbili zilizocheza obvious hatukucheza vema, ila ushindi tulipata. Ila kwa leo unaona kabisa mchezo umechezeka na kila mtu amefurahi. Na amefurahi vipi? Hasa kipindi cha pili. Kipindi cha pili mimi mwenyewe nimeburudika, nimefurahi, nimeburudani kabisa. Why? Safu ya mbele nikichukua Andres Onana, Jean Baleke na asilimia kule mbele walikuwa ni watu ambao wanautaka mpira, yani kila mmoja yupo na mpira. Kwa hivyo kila mmoja yuko na mpira, hamwezi mkacheza mpira. Ndio maana ukajikuta mbele Onana pasi nyingi sana kwake zinaharibika. Kwa hiyo pale anawapa tabu sana mabeki na midfield kwa ajili ya kufanya nini, wa kudrive mpira. Lakini kipindi cha pili sasa, Moses Phiri nimefurahi sana, moja kati ya mchezaji wangu pendwa sana Simba Sports Club. Alivyoingia na pale Moses anatuma message, yani kwamba anaonyesha kwamba I want to show them I have nothing to prove anymore, kwa sababu uwezo wangu unajulikana. Unaona pacing yake ilikuwa ndefu, dribbling yake ilikuwa nzuri, touching yake ilikuwa nzuri, maamuzi yalikuwa mazuri. Kwa hiyo ukajikuta kipindi cha pili wale safu ya mbele kila mmoja wanaachiana. Miquissone napenda sana anavyorudi, anavokuja. Alivyokuja bado alikuwa anakuja na mwendelezo wa taratibu, lakini kwa sasa hivi Miquissone anakuja taratibu, na leo umeona kabisa Miquissone yule sasa ameclick, kaingia kwenye mfumo. Chama, unajua kwa nini alikuwa anakasirika? Chama alikuwa anakasirika kwa sababu moja, anamkamua mtu, anamkamua mtu, assist hiyo hapo, ngoma inaenda pembeni. Lakini hii ndio Simba tulikuwa tunaihitaji. Yani unashinda alafu na una enjoy ball. Sasa mimi sio mtu ambaye kwamba nalalamika sana, hapana. Mimi simpangii kocha cha kufanya. Kocha yeye ni professional, anajua anafanya nini. Kwa hiyo in short mimi nimefurahi na ile ambayo tunakwambia msimu huu sitaki nipoteze point. Sitaki yani, na hata ile kwamba napoteza point ni kwamba unaona kabisa maji ya shingo, lakini sitaki nipoteze point kwa sababu hapa hapa ninapookoteza tunasema Waswahili wanasema amadi kibindoni, ambaye akitaka kuwa juu ndio tutaanza kuhesabiana huko juu kwa juu. Lakini in short kwa mpira nimefurahi, na in short timu yangu ndio nataka icheze hivi, hasa kipindi cha pili jinsi kilivyo perform.
Kileleni alama 6, magoli 6.
Yes, kwa sasa hivi tunasema kileleni, lakini bado tusubiri game 3 4, zikishachezwa 5 maji na mafuta vitaanza kujitenga. Maanake hata timu ya nyumbani Mashujaa kule inasubiri game nyingine ibetue kileleni. Kwa hiyo bado sasa ule msimu tunasema maji yajitenge kwingine, mafuta yajitenge kwingine. Kwa hiyo hapa kusema kileleni bado ni mapema mno. Kwa hiyo tusubiri game 5 6 ndo sasa tutaona maji ni yapi, mafuta ni yapi, kila kitu kimejitenga. Lakini in short leo nimependa sana sana hasa kipindi cha pili Moses Phiri, yes, kwa sababu ulikuwa unaona ni mtu ana drive touching nzuri. Miquissone tulikuwa tunasema mbona sio Miquissone yule, sio sasa hivi tayari nadhani unaona ndio ile ambayo nakwambia Simba hii ni washa wifi na usizime data. Kwa hiyo sasa hivi ndio wifi tayari tushawasha, data hatuzimi, ni mwendo mdundo, mwendo wa kupachua tu yani. Yes.
Mmeridhika?
Mimi unajua football ni subjective matter, ni subject na football ni emotion, ni hisia. Yawezekana mimi nikaridhika, mwingine akasema hapana, sijaridhika. Binafsi mimi nimeridhika, hasa kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza bado nilikuwa sioni password, ndio maana kipindi cha kwanza nikawa nasema mbona game tatu bado sijaona. Lakini Robertinho kwa kuwa tumempa sasa majukumu yeye, bwana tumekupa kijiti, onyesha.
Kuna sababu zimeenda kuleta.
That is what I want to say. Sub imeonyesha kitu ambacho tulichokuwa tunatarajia. Kwa hiyo msemo wetu ni ule ule, Simba hii ni washa wifi na usizime data.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.